Habari ni za asubuhi wapenzi wa Tanzania katika pande zote. Leo mwaka 2019 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo ikiwa ndio Desemba tarehe 26, kianza na gazeti letu la Amani. Gazeti la Amani kurasa za mbele yaliyojiri inasema Kajala acharuka bintie kutoka na msanii wa Kiba. Soma kanuni za mafanikio na ERIC Shigongo. Ukiangalia kurasa za mbele gazeti la Amana, giza ajali ndege Bongo, simanzi ya tanda vifo, kifo cha mtoto wa mkuu wa majeshi. Tukigeuza upande wa nyuma gazeti la Amani, hapa tunaona Shishi ampa Kiba somo la ndoa, Ben Pol ndoa yangu itaacha simulizi. Afanyiwa unyama apooza vijana wenzake watajwa. Twende katika gazeti letu la Mwanaspoti. La Mwanaspoti kurasa za mbele zinasema Yanga ni mafia, Zesco pressure, Zahil abadili gia angani, ya mwaga mamilioni Zambia. Mchawi Edi atajwa chanzo cha Man United kudolola. Kagere Woka kazi nzito, rekodi za Kataa. Aussems apangua kikosi, Meki aonya. Twende gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma zinasema pasua jipu, Gary Neville ampa ukweli wake Solskjaer. Twende gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa kurasa za mbele zinasema utata waliokosekana kikosi cha duniani cha FIFA usipime. Bosi mpya Simba kiboko. Auliza hao Kagera Sugar wana nini? Apanda ndege kwenda Bukoba kutaka ngebe, kukata ngebe za Maxim. Mwakalebela afanya yake dola Zesco mchecheto. Tukigeuza gazeti la Bingwa kurasa za nyuma zinasema kwamba striker awapagawisha mashabiki Arsenal. Ramos alilia mkataba mpya Real Madrid. Tatizo kula utata waliokosekana kikosi cha duniani cha FIFA usipime. Twende katika gazeti la Nipashe asubuhi yetu ya leo inasema RC Makonda sasa watangazia vita ma-DC watendaji. Ni baada ya JPM kutoridhishwa utendaji wake, adai wanamhujumu atawachongea kwa wakubwa. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Vigogo Chadema wagonga mwamba, wamiminika kwa DPP kutafuta msamaha. Twende gazeti la michezo la Nipashe upande wa nyuma kwenye michezo, Yanga ya wasili uwanja wa vita. Maxim Simba hii ni zaidi ya star. Afafanua si mechi nyepesi, lakini Brigadier General Gaut asema hawatochomoka huku. Twende katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kurasa za mbele zinasema agizo la Magufuli la mtesa Makonda. Mahakama ya wabana vigogo Chadema. Askofu Ruwa'ichi atoka hospitali na ujumbe mzito. Twende gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo, Diamond awapa ujumbe vijana. Mkude ayeyuka Simba ikitua Bukoba. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele zinasema TCU yafungua tena dirisha dahili vyuo vikuu, sio wote watatoka. EWURA ya NASA 10 kuuza mafuta holela. Koti yapiga stopu mashinji matikio kusafiri nje ya nchi. Twende gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo, Simba FC mikononi mwa Kagera Sugar. Messi aumia Baka ikipata ushindi mwembamba. Ngorongoro yaipania Zanzibar Challenge. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi hapa kurasa za mbele zinasema Makonda na hujumiwa ni katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo Dar es Salaam.
awashukia watendaji na viongozi wenzake. Nyuma ya pazia Sirro kutema nyongo. Mbowe na wenzake wajitetea kwa siku 5 mfululizo. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma zinasema Kabunda aokoa kibarua cha Mayanja KMC. Kagera Simba mechi ya kisasa. Twende katika gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele zinasema Mbowe vigogo wenzake kujibu mapigo siku 5. Kinyesi cha mifugo kwato manyoya pembe vya wadili. Twende gazeti la Majira kurasa za nyuma. Aha, zinasema Kagera Sugar Simba hapatoshi Kaitaba leo. Aussems wachezaji wa hapa kufuta uteja. Brigadier General Gaguti asema wembe ni ule ule. Kambi ya Yanga yazidi kunoga Zambia. Twende katika gazeti la Tanzania, Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele zinasema maaskofu wamshukia Dr. Tulia. JPM akwaa kisiki, afanya alivyoyakataa kwa watangulizi wake, teuzi zake za zua mijadala. Vigogo Chadema kujitetea siku 5 mfululizo. Twende katika gazeti la Tanzania Daima kurasa za nyuma upande wa michezo inasema Madi ampaisha Juksi, kurasa wa 7. Azam FC yafuata Baraka ubalozini. Simba kufuta uteja kwa Kagera Sugar leo. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele nasema kwamba siku 550 za moto wa IGP Sirro polisi. Baadhi ya mafanikio polisi chini ya Sirro zimeonyeshwa hapo. Makonda ibuka kivingine da. Twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma zilizojiri zilizopamba katika magazeti ya leo ni vita ya Simba Kagera Sugar leo. Yanga yaitisha Zesco United. Twende katika gazeti la Jiji. Kurasa zetu za mbele zilizotamba magazetini zinasema kwamba vigogo Chadema wakwama kotini, mahakama yazuia kusafiri nje ya nchi, ni wale wanaokabiliwa kesi ya uchochezi. Oktoba 7 kuanzia kujitetea siku 5 mfululizo. Rubani aliyekufa alilipiwa ada na wadau. Twende katika gazeti la Jiji kurasa za nyuma zilizotamba upande wa michezo, Kagera vs Simba, Azam yapewa baraka ubalozini kuichapa Triangle. Twende katika gazeti la The Echo. The Echo kurasa za mbele inasema JPM appoints UDSMS senior lecturers to chair NBS board. DC cancels interns on a procurement systems. Water official in Pangani suspended over massive fraud. Tukigeuza upande wa nyuma gazeti letu la The Echo upande wa michezo na burudani linasema Manchester United open talks with Pogba over a new deal. Over a new deal. Hayo ndiyo magazeti yetu ya siku ya leo. Karibu tena, Mungu akijalia, kipindi kijacho tuweze kuangalia magazeti yanayojiri. Tutakupata taarifa zote za magazeti yaliyojiri katika kipindi chako cha Ngosha TV. Yote magazeti ya asubuhi utakuwa unayapata hapa hapa. Cha kufanya usiache kusubscribe. Kuna kaneno kameandikwa subscribe katika simu yako hapo kakando, kameandikwa kwa Kiingereza subscribe au kwa Kiswahili fuatilia. Bofya neno hilo ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kede kede zilizojiri nchini Tanzania. Hii ni Ngosha TV.